Habari zote za kiburudani unazipata kupitia hapa Zedee Media. Karibu tena mpenzi mtazamaji wa Zedee Media. Ni matumaini yangu kuwa ni mzima sana na unazidi kuenjoy time hii hapa. Bwana, stories zimekuwa ni kibao sana kunako mitandao ya kijamii kuhusiana na bibi Zari the Boss Lady. Amekuwa ni mtu ambaye siku zote anaishi maisha yake kivyake na kula bata kivyake. Sasa bwana, ameweza kuposti baadhi ya video mbalimbali zikimuonyesha akiwa na jamaa fulani ambaye yeye mwenyewe alisema kwamba ni rafiki yake, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda na picha mbalimbali ambazo wanaziposti zinaashiria kwamba ni watu ambao wana mahusiano ya kimapenzi. Mshikaji fulani ambaye anaitwa GK Chopa ni moja kati ya watu ambao kwa muda mfupi wamekuwa wanafuatiliwa sana katika mitandao ya kijamii, na hiyo ni baada tu ya kuwa na ukaribu mkubwa sana bibi Zari the Boss Lady. Sasa bwana, Zari the Boss Lady kila akiposti picha watu wengi huwa wanamzungumzia sana katika mitandao ya kijamii, na pia wana comment kile ambacho wao wanakipenda, kwa sababu siku zote tunaamini kwamba mtu huwa ana comment kile ambacho anajisikia kucomment, wala mtu hapangiwi kucomment kile ambacho anajisikia kucomment. Zari the Boss Lady bwana aliweza kuposti picha akiwa na huyo mshikaji wake ambaye anafahamika kwa jina la GK, na alivyoposti hiyo picha hakuandika kitu chochote, lakini watu wamezungumzia vitu vingi sana katika posti hiyo, wakisema kwamba kwa sasa umekuwa mtu ambaye unadili sana na vijana, bora ungetafuta mtu ambaye umri wenu unaendana ili mwisho wa siku muweze kuishi maisha yenu kwa uzuri na vitu kama hizo. Kitu ambacho tulishuhudia ni kwamba Zari the Boss Lady aliweza kusema kwamba hana mahusiano kabisa na yule mshikaji na ni rafiki yake tu wa kawaida, ijapokuwa anasema kwamba watu wengi huwa hawapendi kuambiwa ukweli, huwa wakiambiwa ukweli wanaupindisha ili uonekane kwamba ni uongo. Anachokisema bibi Zari the Boss Lady ni kwamba hana mahusiano kabisa na yule mshikaji ambaye amekuwa akimposti katika mitandao ya kijamii na watu wengi kumpa jina kwamba ni mpenzi wake, ijapokuwa Zari the Boss Lady swala hilo la kuwa kwamba yule mshikaji ni mpenzi wake hajalikubali hata kidogo, na amekuwa akikanusha na kusema kwamba ni rafiki yake tu wa kawaida kama jinsi ambavyo walivyo marafiki wengi ambao waliwahi kuwa nao kipindi cha nyuma. Kwa hivyo moja kwa moja kabisa tunaamini maneno ambayo bibi Zari the Boss Lady ameweza kuyazungumza kwa sababu amezungumza mwenyewe, na hata yule mshikaji pia hakuwahi kuzungumzia swala hilo kwamba ana mahusiano na bibi Zari the Boss Lady. Tulishuhudia tu Zari the Boss Lady alizungumza na kusema kwamba ni marafiki na ikabaki kuwa marafiki na vitu kama hizo. Lakini haikuishia hapo, picha mbalimbali zilimuonyesha Zari the Boss Lady na ule mshikaji, picha ambazo kikweli zimekuwa ni tata sana. Jinsi ambavyo unapiga picha mshikaji anashika sehemu fulani hivi, imekuwa ikileta sura mpya katika mitandao ya kijamii na kufanya watu waseme kwamba Zari the Boss Lady aliwadanganya alivyosema kwamba hana mahusiano kabisa na yule mshikaji, mara ni rafiki yake na vitu kama hizo. Kitu kile kiukweli hakikuweza kuwafurahisha kabisa mashabiki, kwa sababu wanaona kabisa kwamba Bibi Zari the Boss Lady anawadanganya na vitu kama hizo. Tunafahamu kwamba Zari the Boss Lady kwa Tanzania ana mashabiki wengi sana wanaomfuatilia, na mara nyingi huwa wanapenda sana mahusiano yake, na mahusiano ambayo wao wanapenda ni ya Zari pamoja na mzee mzima Diamond. Hicho ndo kitu ambacho kwa muda mrefu watu wengi wamekuwa wakitamani kiweze kutokea, waweze kuishi pamoja, licha ya kwamba hivi karibuni kumekuwa na stori nyingi sana katika mitandao ya kijamii kwamba mzee mzima Diamond tayari ana mahusiano mengine kabisa na Zuchu, na hivi karibuni wanafunga ndoa, na tarehe 14 ni siku ambayo Bibi Zari Zuchu anavishwa pete na mzee mzima Diamond. Kwa hivyo story hii imeweza kwenda viral sana, kitu ambacho kinafanya watu wengi waseme kwamba Zari the Boss Lady amepanic baada ya kuona kwamba mzee mzima Diamond anaenda kumvisha pete Zuchu. Lakini kwa story ambazo zipo ni kwamba mpaka sasa hamna uhakika kwamba Zuchu ndiye ambaye anavishwa pete na mzee mzima Diamond ama Diamond anamvisha pete Zuchu, ijapokuwa Zuchu alisema kwamba pale Mlimani City ataenda na mpenzi wake, ijapokuwa hakuweza kumtaja jina kwamba ni nani, na watu wengi wakasema kwamba ni mzee mzima Diamond, ijapokuwa mpaka sasa haijaweza kuwa na uhakika ule wa asilimia 100 kwamba Diamond ndiye ambaye anaenda kumvisha pete Zuchu na vitu kama hizo. Na ndio story ambayo kiukweli imekuwa ikizungumziwa sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na mambo ambayo yamekuwa ikiendelea katika familia ya mzee mzima Diamond, wakisema kwamba ni Zuchu ndiye ambaye anaolewa, ijapokuwa mpaka sasa bado hata Diamond hakuweza kuzungumzia swala hilo, ijapokuwa amekuwa akimpost sana Zuchu katika page yake ya Instagram na kuandika jinsi ambavyo anampenda kama msanii wake, lakini hakuandika kwamba ni mpenzi wake na vitu kama hizo. Kwa hivyo Stories zimekuwa ni nyingi sana na Bibi Zari the Boss Lady hawa yote anayashuhudia. Sasa bwana, baada ya Bibi Zari the Boss Lady kuweza kuposti picha nyingine tena akiwa na huyo jamaa ambaye anafahamika kwa jina la JK, akaweza kuposti kitu ambacho sio kibaya sana, ni picha tu ya kawaida ambayo ilionyesha Zari the Boss Lady akiwa amemgeukia jamaa huku jamaa akiwa ameweka mkono kwenye kiuno, na picha ile kiukweli ilienda viral sana na kila mmoja aliweza kuizungumzia. Mashabiki wengi waliweza kutoa maoni yao kila mmoja kwa upande wake, na wengi kusema kwamba anajivunjia heshima mwenyewe. Yani Zari the Boss Lady anajivunjia heshima mwenyewe kwa sababu tunafahamu ana watoto wakubwa kwa sasa hivi. Kwa hivyo vitu vingi ambavyo wanaviona katika mitandao ya kijamii, sidhani kwamba wanajisikia vizuri. Na ukiangalia mtoto wake wa kwanza ambaye juzi kati aliweza kumkabidhi kampuni, anaitwa Pinto, ni mtoto mkubwa sana ambaye kwa sasa anafahamu vitu vingi sana kuhusiana na mambo ya mahusiano. Kwa hivyo anavyoona mama yake na mahusiano na kijana kama yeye, huwa story hiyo kwa upande wake haiwezi kumpa furaha na vitu kama hizo. Ndio maana hata Bibi Zari the Boss Lady swala hilo aliweza kulikanusha na kusema kwamba hana mahusiano kabisa na yule mshikaji, ijapokuwa amekuwa rafiki yake tu mzuri kwa muda mrefu na vitu kama hizo. Lakini bwana, kitu kingine ambacho Bibi Zari the Boss Lady alikisema ni kwamba anaomba aachwe na maisha yake kwa sababu kila mmoja huwa na maisha yake, na mashabiki wengi wamekuwa wakimponda sana Bibi Zari the Boss Lady kuhusiana na yule mshikaji. Lakini Bibi Zari the Boss Lady anasema kwamba watu kama hawaamini kama sina mahusiano na huyo mshikaji, basi mimi naomba tu aniache, kwa sababu nachoamini ni kwamba sina mahusiano naye na mtu ambaye niko naye ni baba watoto wangu ambaye ni Diamond. Kwa hivyo story imekuwa ni kubwa sana na inazidi kutrend katika mitandao ya kijamii, na mpaka sasa watu wengi bado wako njia panda, kwa sababu kama Diamond bado ana mahusiano na Zari the Boss Lady, vipi kuhusiana na story ambayo inazungumziwa kuhusiana na Diamond pamoja na Zuchu? Lakini yote hayo utafahamu kupitia hapa Zedee Media. Cha kufanya tu kama bado hujajiunga na sisi, subscribe sasa chaneli hii, na mwisho wa siku utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata habari na matukio mbalimbali kutoka hapa Zedee Media.